Lakini pia aliyekuwa kiongozi ndani ya klabu ya Simba wa zamani ambaye atapitishwa katika njia hii kuelekea nyumbani kwake kwa ajili ya mazishi hapa wilayani Lushoto, kitu ambacho bila shaka kwa namna moja ama nyingine utapenda kujua ni kipi ambacho kimejiri kuanzia mwanzo mpaka tamati wa safari yake ya mwisho ambayo itafanyika hapa Dochi. Na hapa ni Dochi ambapo ilikuwa ni moja ya mitaa ambayo alikuwa akiishi mara kwa mara pamoja na watu wake katika miaka yake ya kuishi hapa Lushoto. Kwa leo tupo hapa na tupo na wadau kadha wa kadha ambao watazungumzia swala zima juu ya kile ambacho wanakijua kupitia yeye. Bwana, mambo vipi?
Safi, niambie.
Safi bwana, jina lako nani?
Mimi naitwa Miraji Bashiru Makao.
Miraji Bashiru Makao, unamfahamu vipi bwana Yusufu Azali?
Namfahamu kama ni baba yangu mdogo.
Ni baba mdogo. Bwana Yusufu Azali, mbali na kuwa baba yako mdogo, alikuwa ni mdau wa soka. Je, hilo unalijuaje kwa upande wako?
Nalifahamu tangu mwaka 89, 89 2000 alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha timu ya mpira ya Simba hapo Dar es Salaam.
Sawa, je, mbali na kuwa mwenyekiti wa timu ya mpira ya Simba, je, mmepokeaje kutwaliwa kwake? Yaani kifo chake mmekipokeaje kwa hapa Dochi?
Tumehuzunika sana kwa wote ambao wamesikia kifo chake, kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni msaada mkubwa kwa vijana, kwa sababu mwaka 2000 nafikiri alileta timu ya Simba wilaya ya Lushoto, kwa sababu yeye ni mzaliwa wa Lushoto. Kwa watu walifarajika na alipofariki pia watu walisikitika, kwa sababu ni pigo kwa mtu wa michezo.
Katika habari nzima ya michezo kwa Lushoto, mbali na ule utu ambao tunao, undugu ambao tunao na yeye, habari nzima ya michezo kwa upande wa Lushoto, unalizungumziaje swala hilo?
Mimi nalizungumzia kwa sababu watu wamepata huzuni kubwa kutokana na michezo ambayo alikuwa anaendeleza yeye, sasa hivi haitakuwepo jinsi alivyokuwa anaipenda yeye. Ni tofauti na zamani na alipokuwepo yeye kama mwenyekiti wa Simba na sasa hivi ni tofauti.
Bado tupo Dochi na kama ambavyo nimeshakwambia kwamba hii ndo njia ambayo mzee Azali atapitishwa kuelekea nyumbani kwake kwa ajili ya mazishi, basi bado tuna nafasi ya kuweza kuzungumza na watu mambo kadha wa kadha ambayo amekuwa akiyafanya huyu mzee na ni kwa namna gani ambavyo katika habari nzima ya michezo amekuwa akimjua. Unajua kuna mambo mengi ambayo huenda ukawa huyajui, lakini kupitia watu ambao ni wenyeji katika eneo hili wanaweza kujuza moja mbili tatu ambazo anakuwa ama amekuwa akizifanya mzee Azali, licha ya kwamba ameweza kutwaliwa, lakini bado watu wanakuwa wanamkumbuka kwa namna moja ama nyingine. Bwana, mambo vipi?
Safi bwana, vipi?
Safi bwana, jina lako nani?
Naitwa Musa Zalani.
Musa, upo hapa Dochi, mahali ambapo mzee Azali bila shaka ni moja ya maeneo ambayo alikuwa akijidai kipindi cha uhai wake, na leo bwana tumepata taarifa kwamba mzee Azali ametwaliwa, kitu ambacho bila shaka kwa namna moja ama nyingine kilikuwa kimetugusa na Lushoto, lakini pia na taifa la Tanzania kwa ujumla na wadau wa soka. Sasa kwa upande wako umezungumzaje swala hilo?
Yaani kwa kweli tutamkumbuka mzee Azali. Sababu isitoshe sisi ni wana Simba na yeye alikuwa katibu wa Simba, ashaye kuleta Simba Lushoto na mpaka sasa hivi bado ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo kitu ambacho tunamwambia mzee Azali akapumzike kwa amani hapo alipoenda, na isitoshe vile vile sisi ni watu wa Ngulwi na tushatufai kutuletea umeme Ngulwi, na mpaka sasa hivi tunatumia umeme kwa ajili yake. Umeme ulikuwa Dochi, umeishia Dochi. Mpaka sasa hivi umeme unasambaa Ngulwi kwa ajili ya mzee Azali. Kwa hiyo tutamkumbuka sana.
Umesema kuna swala la umeme, kitu ambacho lazima hata mimi kimenishangaza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu nilikuwa nazungumzia masuala ya kisoka, kumbe hata masuala ya kimaendeleo ya kijamii yalikuwa yanahusika bwana.
Amehusika kwa asilimia kubwa sana. Sababu Ngulwi ndio wa kwanza kupeleka umeme na mpaka sasa hivi watu wanatumia umeme Ngulwi, lakini kwa ajili ya mzee Azali. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa mengi.
Na mbali na swala la umeme tu, kitu gani kingine ambacho nje ya soka pamoja na swala la umeme ameweza kufanya hapa Dochi na Ngulwi?
Maji nayo pia akachangia kwa asilimia kubwa. Dochi kuna mradi wa maji ambao umekuja Dochi na ameuvusha mpaka Ngulwi umefika sasa hivi. Ni mradi mkubwa sana ambao hauna hata miaka miwili. Sasa hivi tunatumia Ngulwi.
Basi bwana, tunapenda kuwapa pole watu wa Dochi kwa kile ambacho kimetokea, lakini pia watu wa Ngulwi ambao wameweza kunufaika kwa namna moja ama nyingine kutokana na mchango wa mzee Azali ambaye alikuwa mwenyekiti wa Simba mnamo kuanzia miaka ya 1999, lakini ashakuwa katibu pia miaka ya nyuma katika klabu hiyo ya soka ya Simba. Bwana, mambo vipi?
Ah, poa.
Bwana, unamjua mzee Yusuf Azali?
Namjua
Unamjuaje?
babu yangu.
Ni babu yako.
Mm.
Kwa hiyo ni mjukuu wa mzee.
Eh.
Sawa sawa, babu bwana ameenda, ametangulia mbele za haki.
Mm.
Unazungumziaje swala hilo?
Mhm. Ah, ndio maisha ya Mungu. Mungu amemtaka, ameenda. Basi tafanya nini?
Katika upande huo, mbali na kuwa mjukuu wa babu, je, ni maendeleo gani ndani ya familia ambayo mzee ameleta katika upande wa soka na upande wa kijamii kwa ujumla?
Ah, mengi tu na maji ameleta upande wetu na kunywa maji freshi. Eh, ndio hivyo.
Ukiwa kama mjukuu wa babu, unaambia nini wanafamilia juu ya swala hili la kuitwa kwa babu?
Mhm. Ah, hakuna tatizo lolote, ni mjukuu wake kama kawaida tu.
Sawa, ndivyo ambavyo anatuambia hapa kwamba babu ameitwa, lakini ni moja ya maisha ambayo mwanadamu anapitia kwa namna moja ama nyingine. Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Miraji Ibrahim.
Miraji Ibrahim kutoka hapa Dochi, unamfahamu vipi mzee Yusuf Azali?
Sisi bwana mzee tumemjua juu juu na wazee kaka zetu ndo wanatuambia ashawahi kuwa mwenyekiti wa Simba na katibu pia. Kwa hiyo tumesikitika kusikia mzee bwana amefariki, na sisi kama wana Simba tumeumia. Tunamwombea akapumzike mahali pema. Amin.
Asante sana kwa hilo bwana. Basi bwana, kutoka hapa Dochi ndio mahali ambapo tumepata kupata feedback za namna gani ambavyo mzee Azali amekuwa mtu wa watu, lakini pia amefanya mambo makubwa ndani ya Dochi, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimegusa sana watu baada ya kusikia kwamba mzee Azali ameweza kutwaliwa. Lakini kwa upande mwingine nikwambie tu kwamba mbali na kuambia kwamba hii ndio njia ambayo atapitishwa, basi hapa ndipo ambapo tumepata information zake za kutosha kutoka kwa wadau wa Dochi ambao wametuambia moja mbili tatu ambazo amekuwa akifanya mzee Azali. Kuna swala la umeme amepiga mzee Azali, kuna swala la maji amepiga mzee Azali, lakini michezo ndio ilikuwa ni kiini chake katika uongozi wake ama katika kipindi cha uhai wake. Bwana, nikwambie tu kwamba tunatamatisha kutoka hapa Dochi, lakini hatujamaliza kwa sababu tutakusogezea kila ambacho tajiri kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa siku ya kilele cha kuweza kumsindikiza mzee Yusuf Azali ndani ya mji huu wa Dochi. Asante sana na endelea kubaki na sisi. Kwa heri.